Itakuwa siku nzuri namna gani, ndugu yangu Muislam, utapopokelewa wewe na malaika na kuambiwa kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, watatalaqahum almalaika hadha yawmukum alladhi kuntum tuadun, na watapokelewa na malaika na kuambiwa hii ndiyo siku ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Itakuwa siku nzuri namna gani, ndugu yangu Muislam, utapopiga ile kelele ya furaha, furaha ya ajabu na kusema haumqra'u kitabia, someni kitabu changu, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, kwa mimi nilikuwa najua kwamba kuna siku utakutana na hesabu yangu. Itakuwa siku ya furaha ya namna gani, ndugu yangu Muislam, utapokutanishwa na watoto wako, binti yako yule pale, watoto wako wa kiume wale pale, kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha na vizazi vyao. Itakuwa siku nzuri namna gani, ndugu ya Muislam, utapokutanishwa kwa mara ya kwanza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema yauma la yukhzi llahu nabiyya walladhina amanu ma'a, siku ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatawafanya khizaya mtume na wale walioamini pamoja naye. Nuruhum yas'a baina aidihim, nuru yao ikiwa inang'ara inamemetuka mbele yao. Sidhani kama utaweza kuificha furaha yako, na itakuwa ni siku nzuri namna gani, ndugu ya Muislam, utapokuwa wenzako ni Musa alayhi salam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yaqub. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, maa alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyina, watakuwa pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha kati ya manabii, wasiddiqina, waliomsadikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kikweli, washuhada, na mashahidi, wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa, na watu wema utakutana nao vile vile, na ni marafiki wazuri walioje ambao utakuwa nao. Itakuwa furaha yako ni kubwa namna gani utapoambiwa ingia peponi wewe na mke wako, kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, idkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni peponi nyie na wake zenu mkiwa ni wenye kufurahishwa. Itakuwa ahadi nzuri namna gani, ndugu yangu Muislam, pale utapokuwa unaona ahadi aliyokuwa amekuahidi Mola wako subhanahu wa ta'ala imekuwa ni ukweli dhahir shairi unauona, kama ulivyokuwa ukisoma katika kitabu chake subhanahu wa ta'ala, afaman wa'adnahu wa'dan hasanan fahuwa laqi, je, yule ambaye tulimwahidi ahadi njema sasa ameipata au ameikuta? Na kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, hadha ma kuntum tu'adun, haya ndio ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Jiandae vizuri ndugu zangu Waislamu na siku ya hafla ya kukirimiwa katika siku ya kukaa milele, na kuweni katika ahadi, endeleeni, songeni mbele, kwani haijabaki muda isipokuwa mfupi. Rudieni mahesabu yenu na kuweni katika ahadi aliyokuahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tushikane mkono mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, mkono kwa mkono hadi peponi.